Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Darasa letu ambalo tulianza Jumatano, tuko kitabu cha Ufunuo, lakini tunazungumza juu ya unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa, na mahali ambapo tuliishia Jumatano kwenye darasa letu la unyakuo wa kanisa ilikuwa ni hoja kwamba watakatifu wanaonekana kuwamo katika kipindi cha dhiki kuu kama inavyooneshwa na maandiko matakatifu ya Mathayo sura ya 24, Daniel sura ya 7 na Ufunuo sura ya 13. Tuliona ni moja ya jambo linalowachanganya wengi. Tena ugumu unazidi kuwepo kwa baadhi ya watu kwenye hili jambo kwa sababu ya ile dhana potofu kuwa katika kipindi cha dhiki kuu hakutakuwapo na kuhubiri Injili. Tunasema hiyo ni dhana potofu. Watu wanavyosema katika kipindi cha dhiki kuu hakutakuwapo na kuhubiri Injili. Kwa hiyo watu wanachanganyikiwa zaidi. Lakini wanaongeza na ya kuwa Roho Mtakatifu na yeye atakuwa ameondoka duniani. Wanasema Roho Mtakatifu atakuwa ameondolewa duniani katika kipindi cha dhiki kuu, na wanasema kutakuwa hakuna mtu anayeweza kuhubiri Injili katika kipindi cha dhiki kuu. Lakini pia wako wengi waaminio kuwa katika kipindi hicho neno la Bwana ama neno la Mungu litakuwa adimu. Kwa hiyo sio tu kwamba wahubiri wa Injili hawatakuwepo, wanaongeza Roho Mtakatifu pia atakuwa ameondolewa duniani. Lakini wanaongeza tena jambo lingine Katika kipindi cha dhiki kuu neno la Mungu litakuwa ni adimu na nafsi za watu zitazimia kwa kiu na njaa ya neno la Bwana, wakimaanisha kuwa hakutakuwako na uwezekano wa watu kuokoka kipindi hicho. Kwa hiyo haya mambo, haya mapungufu nayo yaorodhesha, nataka tuyarekebishe. Jamani, haleluya. Na nafikiri mwishoni Jumatano tuliishia maeneo hayo. Kwa hiyo nimeona nianzie maeneo hayo hayo ili tuyarekebishe haya mapungufu ambayo huenda hata wewe umewahi kuyasikia wakielezea nyakati za dhiki kuu, jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo tunataka kuyarekebisha mambo hayo kwanza. Na sasa katika hali hiyo, wanapokutana na maandiko tuliyoyasoma pale mwanzo, yanaonyesha dhahiri kuwa kutakuwepo watakatifu kwenye dhiki kuu, labda kwa faida ya watu ambao hawakuwapo, tunaweza tukayarejea maandiko mojawapo tunayoyarefaa. Kwa mfano, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 17. Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 4. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Hayo ndiyo maandiko tunayorifaa yanawaorodhesha watakatifu watakao kuwapo katika dhiki kuu. Na wengine wanachanganyikiwa zaidi kwa kudhani kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu, kwa maana hao wanaotajwa kama watakatifu wa kipindi hicho ni kanisa hili hili lililopo leo duniani. Sasa hizi hoja nafikiri na nyinyi mmewahi kuzisikia kwamba katika kipindi cha dhiki kuu kwanza kutakuwa Roho Mtakatifu ameondolewa, lakini kutakuwa hakuna mtu anayehubiri Injili. Kwa hiyo hawatakuwepo watu wanaowahubiria Injili. Lakini jambo la tatu, neno la Mungu litakuwa adimu siku hizo. Alafu jambo la nne, kutakuwa hakuna uwezekano wa kuokoka. Haya mambo manne haya, wangapi mmewahi kuyasikia wahubiri wakisema kuhusu dhiki kuu? Kutakuwa hakuna injili, hakuna mtu atahubiri injili, Roho Mtakatifu atakuwa ameondolewa. Lakini pia watasema neno la Mungu litakuwa adimu. Lakini jambo lingine watasema watu watakuwa hawaokoki. Wangapi mmesikia lugha hizo? Aha. Sasa imekuwa ni vizuri tuanzie hapo kufanya marekebisho juu ya hayo, na tuyafanye marekebisho vizuri, ili kwa kila mtu ambaye tu moyo wake unampa nafasi ya kuelewa mambo haya ataelewa vizuri. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, sio kweli kuwa watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu. Hilo jambo la kwanza. Watu wakisema watu hawataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu, hilo jambo si kweli. Si kweli. Ukweli ni kwamba watu wataokoka kwenye kipindi cha dhiki kuu, na baadaye tutatoa ufafanuzi mzuri zaidi. Lakini kanisa litanyakuliwa kabla ya kudhihirishwa kwa mpinga Kristo. Na wakati dhiki kuu ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka. Nataka mjue hilo jambo. Watu watakuwa wanaokoka, na hao ndio watakaopata mateso makali na kuuawa na mpinga Kristo. Tarudia sentensi muhimu. Wakati dhiki kuu ikiendelea duniani, watu watakuwa wanaokoka. Kwa hiyo tunafuta ile notion kwamba wakati wa dhiki kuu watu watakuwa hawaokoki. La hasha, watu watakuwa wanaokoka. Hilo ni jambo la kwanza muhimu kulifahamu. Na hao watakaokuwa wanaokoka katika kipindi cha dhiki kuu ndiyo hao watakaopata mateso makali na kuuawa na huyu mpinga Kristo. Mpaka hapo mmeelewa? Mmeelewa kanisa? Hawa ndio watakatifu wanaoonekana kwenye maandiko matakatifu tuliyoyataja hapo juu. Maandiko gani tuliyoyataja hapo juu? Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi mstari wa 17. Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi wa 4. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Na Mathayo 24 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Watakatifu hawa ndio wanaoonekana pia wakifufuliwa, yaani roho zao zikipokea miili baada ya Yesu Kristo kuja duniani na kuimaliza ile vita ya mwisho ya Armageddon kama inavyoonekana kwenye Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Kwenye fungu hili la maandiko utaona wazi kuwa watakatifu wanaonenwa hapo sio wale wa nyakati zote. Tunaposema sio wale wa nyakati zote, tunamaanisha sio sisi tuliookolewa leo.
Mmenipata mpaka hapo? Sisi kama tutakaa vizuri na Kristo Yesu tutakuwa tumeshanyakuliwa, tutakuwa hatupo. Ila ni wale wasiopokea ile chapa ya yule mnyama wala kuisujudia sanamu yake. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Hawa ndiyo maandiko yanawazungumzia, yaani wale wa kipindi cha mpinga Kristo, wale watakaookoka kwenye kipindi cha mpinga Kristo. Hao ndio tunawaona kwenye maandiko yaliyotangulia niliyowapa. Hii ina maana kuwa wale watakatifu wengine, hapo nalifaa nini? Na walifaa nyie mliookoka saa hizi, mtakuwa mmenyakuliwa na wengine mtakuwa mmefufuliwa katika unyakuo kabla ya dhiki kuu. Mmenielewa mpaka hapo kwanza? Na ndiyo maana hamuonekani ama hawaonekani hapa atakapokuja Yesu Kristo kuwafufua hawa waliouawa wakati wa mpinga Kristo kwenye kipindi cha dhiki kuu. Sasa nataka tufanye madarasa, yani leo tunataka kuondoa utata wote ambao umehubiriwa usio sawa. Jamani, haleluya. Kwanza nataka mjue kwenye kipindi cha dhiki kuu watu watakuwa wanaokoka. Hilo ni jambo la muhimu kabisa. Na hapa nataka kutoa ufafanuzi mwingi wa kibiblia. Na hapo linaweza kuzaliwa labda swali, labda mtu akauliza, na kama wataokoka watu baada ya unyakuo, ni nani atawahubiria ikiwa kanisa litakuwa limeondoka? Hilo ni swali zuri, sio? Lakini labda unaweza kuuliza swali, nitaka kulirudia. Na kama wataokoka watu baada ya unyakuo, ni nani atawahubiria ikiwa kanisa litakuwa limeondoka? Swali muhimu, si ndio? Kwamba kama kanisa litakuwa limeondoka, hawa watu wa kipindi cha dhiki kuu unasema watakuwa wanaokoka, nani atakuwa anawahubiria hawa hadi waokoke? Si ndio? Na swali lingine litaongezeka, na tena vipi swala la Roho Mtakatifu kuwa atakuwa ameondoka pamoja na kanisa? Mmewahi kusikia kwamba Roho Mtakatifu, kanisa likinyakuliwa, Roho Mtakatifu na yeye ataondoka na kanisa? Swali linaongezeka, watawezaje kuokoka wakati Roho Mtakatifu akiwa hayupo? Kwa hiyo maswali mawili muhimu. Nani atawahubiria? Kwa sababu kanisa litakuwa limenyakuliwa ama kanisa litakuwa limeondoka. Swali la pili, Roho Mtakatifu atakuwa naye ameondoka pamoja na kanisa. Watawezaje kuokoka wakati Roho akiwa hayupo? Maswali mazuri hayo. Na je, mbona Nabii Amos anatabiri kuwa Bwana ataleta njaa katika nchi? Sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Hapa tunarudi kule tulikotoka. Wanasema siku za dhiki kuu neno la Mungu halitakuwepo. Hii ni Amosi sura ya 8 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Sasa haya maelezo haya yamekuwa yakichanganya watu sana. Nataka tufanye ufafanuzi muhimu sana juu ya hizi hoja. We mchungaji unasema katika kipindi cha dhiki kuu watu wataendelea kuokoka, lakini hapo hapo mchungaji unasema kanisa litakuwa limenyakuliwa kwenda mbinguni. Sasa swali, hawa wataokokaje? Nani atakuwa anawahubiria? Lakini mchungaji, kuna swali jingine. Watu wanasema Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa litakapokuwa limeondoka. Sasa hawa watu wa dhiki kuu wataokokaje? Mbona maswali hayo? Lakini swali jingine muhimu, Nabii Amos katika sura ya 8 mstari wa 11 hadi 12 anasema kutakuwa na dhiki ya watu kukosa neno la Mungu. Neno la Mungu litakuwa adimu, watu watahangaika huku na kule kulitafuta neno la Mungu. Sasa wewe unasemaje watu katika dhiki kuu wataendelea kuokoka? Neno watalipata wapi? Jamani, mpaka hapo tumeelewana? Hayo maswali si ndio ya msingi hayo? Safi. Kwanza nataka nianze vizuri sana, yaani mnisikilize vizuri sana. Ikumbukwe kuwa hakuna kipindi ambacho Mungu hujiacha pasipo ushuhuda duniani. Naanza kutoa mwongozo mzuri. Ikumbukwe kuwa hakuna kipindi ambacho Mungu hujiacha pasipo ushuhuda duniani. Hili ni jambo la muhimu kulikumbuka, kwamba hakuna kipindi duniani kimewahi kujitokeza Mungu akakiacha bila kuweka ushuhuda wake. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 17.
Hii ni kutaka kukuonyesha kumbe hata kipindi cha dhiki kuu Mungu atakuwepo, ushuhuda wake utakuwepo. Alright? Haya, tusome Matendo 14 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na nini? Na furaha. Pointi ya msingi, hakujiacha pasipo ushuhuda. Tuseme wote, hakujiacha pasipo ushuhuda. Hakuna nyakati hata moja duniani ambayo Mungu aliiacha ipite bila kuweka shuhuda zake. Hakuna. Kwa mfano hapa mmeona aliwapa nini watu hawa? Aliwapa nini? Mvua. Aliwapa nini? Kwani mvua anatengeneza watu? Lakini pia aliwapa nini? Chakula na nini? Na furaha. Jamani, haleluya. Ni katika kipindi cha dhiki kuu tunaambiwa kuwa kutakuwepo. Sasa mnisikilize, ni katika kipindi cha dhiki kuu. Nataka nijibu lile swali kwanza ambao watu wanasema sasa hawa watu wa dhiki kuu nani atawahubiria waokoke wakati kanisa litakuwa limenyakuliwa? Alright? Na Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka na kanisa? No. Ngoja kwanza tujibu nani atawahubiria. Alright? Hey, kwa sababu kanisa sitakuwa lipo. Kanisa itakuwa limenyakuliwa. Sasa hawa injili watasikia kutoka wapi? Sikia maelezo hayo. Ni katika kipindi cha dhiki kuu tunaambiwa kuwa kutakuwepo na wale mizeituni wawili. Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza, nani atawahubiria watu wa kipindi cha dhiki kuu? Mizeituni wawili. Umesikia hicho Kiswahili? Mmewahi kusikia kitu kama hicho kwanza? Mmewahi kusikia? Mizeituni wawili. Na wako wahubiri wanawataja moja kwa moja hawa mizeituni wawili. Mimi leo sitafafanua sana hawa mizeituni wawili ni kina nani, lakini nataka kukuachia tu ujue wahubiri wanavyowataja. Mimi unisikilize sana, Jumatano nitakuja kukufundisha somo mizeituni wawili. Leo muda hautanitosha. Jumatano ijayo tutakuwa na somo mizeituni wawili. Leo nataka tu nikuachie mawazo ya watu wa Mungu mbalimbali wanaosema mizeituni hawa wawili ni kina nani. Kwanza kuna mawazo tu mawili. La kwanza wanasema mizeituni hawa wawili ni Musa na Elia. Mmewahi kusikia kitu kama hicho? Vizuri sana. Hilo ni wazo la kwanza. Wazo la pili kwamba hawa mizeituni wawili ni kina nani? Ni Henoko na Elia.
Kwa hiyo mizeituni hawa wawili, watu wa Mungu mbalimbali wanawataja ni nani na nani? Wa kwanza, wazo la kwanza Musa na Eliya. Wazo la pili Eliya na Henoko. Vizuri sana. Mimi nitasema Jumatano mizeituni wawili hawa ni nani na nani. Kwa hiyo inabidi uje Jumatano. Jamani, haleluya. Utasema sasa hapa itakuwaje? Alafu nitakuonyesha, kwa sababu nataka Jumatano nikuonyeshe sababu zote ambazo zinawafanya watumishi wa Mungu mbalimbali waseme hawa mizeituni wawili ni Eliya na Musa. Nataka nikuonyeshe hizo sababu. Nataka nikuonyeshe hayo maandiko yao. Alright? Alafu nitakueleza pia kwa nini wanasema hawa mizeituni wawili ni Eliya na Henoko. Nitaeleza hizo sababu. Nitazielezea. Alafu nitakwambia mimi nasema hawa ni kina nani. Alright? Na nitakueleza Biblia inasema hawa ni kina nani. Kwa sababu mimi mtazamo wangu hasa ni wa kibiblia kama mwalimu wa Biblia. Haleluya. Kwa hiyo Jumatano somo litakuwa mizeituni wawili, kwa sababu inabidi kuwachimba. Jamani, haleluya. Sasa jambo tu la msingi tayari umeshajua hawa mizeituni wawili ni watu watafanya kazi ya kuleta neno la Mungu kwa watu watakao kuwepo kwenye kipindi cha dhiki kuu. Hilo la kwanza nataka mlishike. Hawa mizeituni wawili watakuwa wakitoa unabii na ushuhuda muda wa miezi 42. Ukiweka kwenye Kiswahili kirahisi ni muda wa miaka 3.5. Nataka niende hapo polepole kujibu lile swali, nani atawahubiria watu hawa kwenye kipindi cha dhiki kuu? Umeshajua nani atawahubiria. Alright? Vizuri sana. Hii ina maana kuwa wapo watakaoshuhudia na wapo watakaopokea ushuhuda wao, si ndio? Hii ina maana kuwa wapo watakaoshuhudia na wapo watakaopokea ushuhuda wao. Imeshakukaa hiyo shule? Kama yuko anayeshuhudia, lazima awepo na anayeshuhudiwa, si ndio? Na huyo nao wanaoshuhudiwa watapokea ushuhuda wao na kuokoka. Na hili jambo ndilo litakalofanya watakatifu waenee tena duniani kipindi hicho cha dhiki kuu. Jamani, haleluya. Nitairudia hiyo sentensi muhimu sana. Hii ama jambo hili Ndilo litakalofanya watakatifu waenee tena duniani kipindi cha dhiki kuu. Na mimi nataka kusoma na andiko Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 4. Ufunuo 11 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya: nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Wangapi? Wawili. Nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Mstari wa 4, hao ndiyo ile mizeituni mingapi? Miwili, na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Kwa hiyo si kweli kwamba kipindi cha dhiki kuu kutakuwa hakuna injili. Hiyo sio kweli. Ni kweli kanisa litakuwa limenyakuliwa, sawa sawa, lakini mizeituni wawili watakuwepo, watafanya unabii. Mpaka hapo imekukaa hiyo shule. Na sio tu mizeituni wawili peke yao, twende pia kuna wale 144,000. Pia kuna wale watu 144,000 wa Israeli watakaotiwa muhuri wasipatikane na baadhi ya mateso yatokanayo na mapigo ya moja kwa moja na Mungu. Watu kiasi gani hao nimwambia? 144,000 Waisraeli watakaotiwa muhuri wasipatikane na baadhi ya mateso yatokanayo na mapigo ya moja kwa moja na Mungu. Hawa nao watasababisha ujumbe wa injili kuenea. Hawa nao watasababisha ujumbe wa injili kuenea katika kipindi gani? Cha dhiki kuu. Maandiko Ufunuo sura ya 7, nyuma tu hapo, mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Nasoma 7, Ufunuo 7 mstari wa 4 hadi wa 8. Tunaanza mstari wa 5. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Wa kabila ya Ruben 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamin 12,000 waliotiwa nini? Muhuri. Kusema kipindi cha dhiki kuu kutakuwa hakuna mtu wa kuwahubiria watu watakaobaki, sio kweli. Mmewaona watakaowahubiria? Mmewaona? Twende polepole. Vile vile katika zile siku nzito za dhiki kuu tunaambiwa kuwa kuna ujumbe wa malaika watatu. Kuna ujumbe wa malaika watatu watakao hubiria wanadamu, watakao hubiria wanadamu. Malaika wangapi? Watatu. Watakao wahubiria watu gani? Wanadamu. Mmoja wao malaika huyo, utaandika andiko nitakusomea utalielewa. Mmoja wao atakuwa anawaasa watu wamche Mungu na kumtukuza kwa kuwa hukumu yake imekuja. Mmoja kati ya wale malaika watatu atakuwa anawaasa watu wa kipindi cha dhiki kuu wamche Mungu na kumtukuza kwa kuwa hukumu yake imekuja. Lakini mwingine wao atakuwa anawaonya watu wasipokee ile chapa ya yule mnyama. Mmoja anaonya watu wasipokee chapa ya yule mnyama. Mmoja anawaasa watu wamche Mungu na kumtukuza Mungu kwa kuwa hukumu yake imekuja. Nimeamua nije niwaonyeshe wahubiri watakao wahubiria watu watakaokuwa kwenye dhiki kuu. Maandiko nataka nisome Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7, hapo mbele tu kidogo. Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7, maandiko yanasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya nini? Hamjafika. Mwenye injili ya nini? Na mwenye injili ya nini? Hamjafika nyinyi Ufunuo. Si Ufunuo 14 mstari wa 6, mbona hivyo? Mwenye nini? Mwenye injili ya milele. Awahubiria hao wakaao juu ya nini? Juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na kila lugha na kila nini? Na kila jamaa. Mstari wa mwisho. Tunasoma mstari wa mwisho wa 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni nani? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za nini? Za maji. Umeona wahubiri wa siku za dhiki kuu? Umewaona? Bado mwingine mmoja Twende tusome mstari wa 9 hapo hapo, mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Na mwingine malaika watatu. Malaika wangapi huyo jamani tumemsoma? Watatu. Huyu malaika watatu anafanya nini? Nimewaelezea, nataka nisome kwa uthibitisho. Akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Mstari wa 11, na moshi wa maumivu yao utapanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tumeanza kufuta notion ya kwanza inayosema katika kipindi cha dhiki kuu, kama kanisa litakuwa limenyakuliwa, watu watakaobaki duniani nani atawahubiria? Si tumejibu hilo? Mmeelewa? Tumejibu vizuri? Tumejibu kibibilia ama kiushabiki? Vizuri sana. Nani na nani watahubiri kwenye kipindi cha dhiki kuu? Kama mimi nitakuwa nishaondoka zangu, wahubiri wako wengine nani na nani? Toeni sauti. Mizaituni wawili, alafu wengine malaika watatu, alafu wengine. Hapo ndo pazito. Hapo sasa ndo fulu kujikanyaga mwana wane. Na 144,000. Umesikia ile andiko la Matendo ya Mitume, Mungu hajawahi kujiacha kwenye kipindi chochote pasipo ushuhuda. Hiyo tumefuta hiyo. Kwa hiyo sio sahihi kudhani kuwa hakutakuwepo mtu wa kuwahubiria walimwengu kanisa litakapokuwa limeondoka. Kwa hiyo hiyo imeisha hiyo. Lakini nataka nitoe ufafanuzi mwingine muhimu ambao nafikiri wewe huna sababu ya kuuandika, ila utakuwa unauelewa. Nataka kutoa ufafanuzi mwingine muhimu unaoeleweka. Wewe nisikilize tu. Hata sasa wapo watu ambao wamehubiriwa Injili na wameielewa. Kweli sio kweli? Kweli. Na wengine wao wamesikia swala la unyakuo wa kanisa, lakini hawajafanya uamuzi wa kuokoka. Kweli sio kweli? Kweli. Kuna saa nyumbani tunapiga story kuhusu unyakuo, kuna saa tunakuwa kwenye magari tunapiga story kuhusu unyakuo, na tunaeleza aina gani ya watu watakaonyakuliwa. Kwani watu hawatusikii? Wanatusikia. Sasa hao ni dhahiri kuwa watakaposikia kuwa idadi kubwa ya watu wametoweka duniani kwa namna ya ajabu, na watu hao ni wale wenye imani ya wokovu, watatambua kilichotokea, na wengine wataamua kumpokea Yesu wenyewe, kwa sababu wanasema hili ni jambo la kweli, si ndio? Vizuri sana. Nataka kusema sentensi muhimu ifahamu. Usidhani kuwa wakimwendea Yesu kwa toba peke yao bila mtu wa kuwaongoza kile tuitacho sala ya toba hawataokolewa. Usidhani hivyo.
Tarudia sentensi muhimu sana. Usidhani kuwa wakimwendea Yesu kwa toba peke yao bila mtu kuwaongoza kile tuitacho sala ya toba hawataokolewa. Wataokolewa kwa sababu watakuwa wanaenda mbele za Yesu wanatubu. Kwani mnafikiri hawajui jinsi tunavyowaongozaga watu sala ya toba? Mnafikiri hawajui? Hawajui? Kama hawajui ataangalia hata TV yangu hii, kuna vipande vya ibada tumeongoza sala ya toba kwenye screen, kwamba sema Bwana Yesu, atafuatisha. Hao wote watakaosikia injili na kuokoka watakuwa nao wakieneza injili, huku wengi wao wakiuawa kwa kitendo hicho. Hao wote watakaoisikia injili na kuokoka, na wao wataeneza injili kwa watu wengine. Biblia inakataza, pamoja na kwamba tumebaki, Biblia inatupa option tukatae alama za mpinga Kristo, wewe usikubali. Umeelewa? Na kwa kitendo hicho cha kuwashuhudia wengine wawe na msimamo, watauawa. Kitabu cha Ufunuo kinadhihirisha ukweli kuwa wapo watakatifu wengi watakaokatwa vichwa kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wao katika siku ya dhiki kuu. Nataka tu kukupa maandiko, nataka niende kwenye mambo yale mengine ya msingi. Tunataka kutegua hii mitego ambayo imeenea kila mahali ambayo sio sawa sawa. We kopi maandiko yafuatayo yanayothibitisha watu watakata kichwa katika kipindi cha dhiki kuu kwa sababu watakuwa wanawashuhudia watu wengine. Ni wale waliookoka kwanza watakuwa wanawashuhudia watu wengine. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 17. Ufunuo sura ya 15 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Na Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Ukisoma hapo utayaona yale niliyoelezea. Nataka twende tena turekebishe upotofu mwingine, nao ni swala la Roho Mtakatifu kuondoka na kanisa, nalo ni dhana potofu. Ni dhana potofu nyingine inayohitaji kurekebishwa. Naona ukuta mwinjilisti kachangamka kwenye jukwaa, anasema wewe unaikataa injili leo, siku za mwisho zinakuja, kanisa itakaponyakuliwa utaitafuta hii injili hautaipata, utatafuta watu wakuhubirie hautawaona, tutakuwa wote tumeondoka, Roho Mtakatifu naye atakuwa ameondoka, itakuwa kilio na kusaga meno, bora ugeuke leo. Yale maelezo yote ya mwanzo sio kweli. Mmekusikia Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa, si ndio? Tuko hapa kurekebisha hiyo nayo. Kwanza, hebu nisikilizeni kwa makini sana. Kwanza, ndio maana niliwaambia tukihubiri kuhusu unyakuo kama ni ujumbe tu wa siku moja, kuna vitu vingi sana watu watakuwa confused. Lakini kuna vitu vingi watu wanaviamini, wamevisikia, sio? Ashukuriwe Mungu aliyenikomandi kufanya darasa. Kwa hiyo futa notion kwamba dhiki kuu haitakuwa na wahubiri, inao tena hivi na mmewaona. Twende tufute notion nyingine, eti Roho Mtakatifu Ataondoka na kanisa. Hii nalo ni dhana potofu nyingine inahitaji kurekebishwa. Kwanza, sasa nataka kuirekebisha. Kwanza, hakuna mahali popote Biblia inasema kuwa Roho Mtakatifu ataondolewa. Kwanza, hakuna mahali popote Biblia inaposema kuwa Roho Mtakatifu ataondolewa. Andiko pekee linalotumiwa kufundisha hilo ni andiko hili, nataka tulione. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Lisikilizeni andiko hilo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Nalo linasema hivi: na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Umeona maandiko hayo? Ehe. Hapo ndio watu wanasema yule azuiaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapoondoka, maana ndiye anayezuia. Umeelewa? Mpinga Kristo eti asije. Nataka nirekebishe jambo, kwa sababu tunaongelea unyakuo wa kanisa, na pamoja tunaongelea unyakuo wa kanisa, kuna fundisho hili linalosema Roho Mtakatifu ndiye anayezuia. Nisikize kwa makini. Andiko, fundisho hili la unyakuo wa kanisa ambalo nalo linahusishwa moja kwa moja na dhiki kuu, Biblia inasema wazi kuwa yule mpinga Kristo atadhihirishwa tu atakapoondolewa yule azuiaye. Umeelewa? Sasa hapa yule azuiaye mpinga Kristo kudhihirishwa ni nani? Wengine wanaamini kuwa azuiaye hapa ni Roho Mtakatifu, ambao wao huamini kuwa kanisa litakaponyakuliwa naye ataondoka pamoja na kanisa. Hili ni kundi la kwanza. Wengine huamini kuwa huyu atakayeondolewa ni kanisa wala sio Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Kwanza kabla sijasema, nataka umeona hizo sentensi mbili. Wengine wanaamini yule azuiaye ni Roho Mtakatifu. Wengine wanaamini yule azuiaye ni nani? Ni kanisa. Kabla sijasema ninachotaka kusema, nataka upate sentensi hii muhimu.
Haya yote ama yote haya mawili yanalenga kutuambia kuwa dhiki kuu haiwezi kuanza kabla ya kanisa kunyakuliwa. Si kama umenotice hicho. Kabla hatujasema nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, kwanza ujumbe wanaotupa ni kwamba dhiki kuu haiwezi kuanza kabla ya kanisa kunyakuliwa. Hii ikiwa na maana basi kuwa kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Umeelewa sasa sentence? Hii ikiwa na maana kuwa kanisa halitapita kwenye dhiki kuu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kabla sijaenda deeper, yako maswali ambayo ni lazima mwanafunzi wa unabii ajiulize kuhusu unyakuo wa kanisa na kipindi cha dhiki kuu. Nataka niorodheshe baadhi ya maswali ambayo tutayapa majawabu katika series inayoendelea. Swali la kwanza kabisa ni kwanza nataka kabla sijaenda kwenye swali nijibu. Yule azuiae sio Roho Mtakatifu. Yule azuiae ni kanisa. Tuseme wote, yule azuiae sio Roho Mtakatifu. Yule azuiae ni kanisa. Yes. Kanisa, mimi na wewe tuliookolewa ndio tunaozuia mpinga Kristo asitambulishwe. Tutakaponyakuliwa tu atatambulishwa. Lakini kazi zake zimeshaanza. Zimeshaanza. Moja ya kazi zake, watu kuacha kutembea na hela mfukoni. Wanakuambia siku hizi ni mtu tu mshamba ndio atatembea na hela mfukoni. Watu siku hizi wameacha kutembea na hela wapi? Mfukoni. Kweli sio kweli? Tena zikiwa nyingi, watu hawatembei nazo. Anaweka benki, anatembea na kadi. Si ndio? Sasa hivi unaweza kutumia simu yako hapa ukatoa hela benki zikaingia kwenye simu yako, ukatoa kwenye kibanda cha M-Pesa. Uongo? Na unaweza ukachukua hela yako kwenye simu humu ukaingiza kwenye akaunti yako benki. Si ndio? Hizi ni kazi tayari za mpinga nani? Kristo. Kwa mfano, machimbo hii kulikuwa kuna nyumba ina namba? Kulikuwa hakuna, sio? Leo moja ya ajenda ya mpinga Kristo, lazima watu wajulikane. Mmejisajili, mna kadi, kuna kadi zinaitwa za NIDA. Mnazo hizo kadi. Baadaye hizo zitatumika kuunganisha vitu vyako vyote mule. Kazi za huyu bwana zimeshaanza, ila yeye mwenyewe hajaja bado. Nani anazuia? Sisi tuliobaki, sisi watakatifu tulioko ndio tunazuia, wala sio Roho Mtakatifu. Siku sisi tukinyakuliwa, pam, itakuwa raha sana.
Kwa sababu kutakuwa kuna matatizo yatajitokeza siku moja duniani, matatizo ambayo yatajitokeza watu watakuwa wanaangalia kuyafix namna hii, tutakuwa tushaondoka. Jaribu kuwaza watu watakokuwa wanasafiri na rubani ikaokoka, wao wanakunywa pombe. Rubani labda ana drive ndege kubwa kama Africa Airline, mamia ya watu kwenye hilo ndege, alafu rubani kaokoka, yeye na msaidizi wake, alafu wamewabeba watu hawamjui Yesu Kristo. Rubani ananyakuliwa fyaba. Pata picha hilo ndege litatuaje? Sijui umewahi kuwaza? Pata picha treni ya mwendo kasi ya umeme, dereva wa treni kaokolewa, alafu kawabeba Watanzania hawa wanaenda Dodoma na ile treni inakimbia ni balaa, alafu ananyakuliwa fyap. Hapo Morogoro hiyo. Vipi basi? Vipi waendesha vipindi kwenye television kwa mfano, kaokolewa yuko pale anaanza kipindi, ghafla ananyakuliwa, alafu na yule anayemsimamia kwenye kipindi na yeye ananyakuliwa. Yaani kutakuwa kuna matatizo. Yaani watu wanajua mbona kipindi hakieleweki, watu washaondoka. Yani ni maombi yangu kwa Mungu, nafanya kadri ninavyoweza kuwafundisha watu wa kanisani kwangu kweli ya Mungu, kwa kuwafundisha na kuiishi, ili usipitwe na unyakuo huo. Nafanya kadri inavyowezekana kukufundisha kweli. Itakuwa hatari sana. Nataka niangalie haya maswali haraka, una haja ya kuyakopi, unaweza kuyafuata katika kipindi chetu kwenye mtandao. Swali la kwanza kabisa ni kama kanisa ndilo linalozuia mpinga Kristo kudhihirishwa, na hivyo yapasa linyakuliwe kwanza, kwa nini watakatifu wanaoonekana kwenye kipindi hicho cha dhiki kuu wasizuie utendaji wa mpinga Kristo kama kanisa lililopo duniani leo linavyofanya? Hilo ni swali tu. Swali la pili, kama watakatifu wanaoonekana kwenye dhiki kuu sio kanisa, ni akina nani? Hili tumeshalijibu, sio? Ni akina nani hao? Naam? Ni akina nani hao? Tumewaambia watu watakaookoka kwenye kipindi cha dhiki kuu, si ndio hao au? Hata mbona hamtoi sauti? Labda turudi kwenye pointi ya msingi tukazie. Roho Mtakatifu ataondoka? Muulize jirani yako. Umewahi kusikia watu wanasema Roho Mtakatifu ataondolewa? Ataondoka na kanisa? Kwanza, kutafsiri kuwa huyo azuiaye sasa hata atakapoondolewa ni Roho Mtakatifu sio sahihi hata kidogo. Sio Roho Mtakatifu. Tumekwisha kuona dhahiri kuwa watu watazaliwa mara ya pili katika kipindi cha dhiki kuu kwa maandiko tuliyoyataja hapo juu. Hilo halina tena mjadala, si ndio? Vizuri sana. Sasa kama Roho Mtakatifu atakuwa ameondolewa, wataokokaje? Tunajua kuwa mtu huzaliwa mara ya pili kwa maji. Hapa maji ni neno, si ndio? Na sio kwa nini? Kwa maji na kwa Roho. Maandiko nakupa. Waefeso 5:25. Mtu anaokoka kwa neno Na sio kwa ubatizo, kwa neno ambalo ndiyo maji na kwa Roho. Waefeso 5:25 mpaka 26. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Tusisahau kuwa ni katika muktadha wa kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu anatajwa kama roho saba za Mungu. Nimewahi kuwafundisha hicho kitu, zilizotumwa katika dunia yote. Na kwa sababu tunafanya marekebisho, inatulazimu kusoma andiko hilo. Nitarudia sentensi hiyo vizuri. Tusisahau kuwa ni katika muktadha wa kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu anatajwa kama roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Ufunuo 5 mstari wa 6. Ufunuo 5:6, Biblia inasema hivi: nikasikia. Ufunuo 5:6, Biblia inasema hivi: nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wazee, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika nini? Dunia yote. Kwa hiyo katika kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu atakuwepo katika dunia yote. Hilo nalo tumelijibu. Kwa hiyo katika kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu atakuwemo katika dunia yote, atakuwemo. Hapa napo namsikia mwingine akiuliza, lakini mchungaji, si wale watakaookoka kipindi cha dhiki kuu wataokoka kwa damu zao? Mmewahi kusikia hicho kitu? Lakini mchungaji, si wale watakaookoka kipindi cha dhiki kuu wataokoka kwa damu zao? Sasa kama watahitaji tena Roho awaokoe na damu ya Yesu iwaoshe kama sisi, tofauti yetu na wao ni ipi? Swali zuri, eh? Na huko kuokoka kwa damu yao wenyewe kuko wapi hapo sasa? Unasikia mhubiri anasema watu siku ya dhiki kuu wataokoka kwa damu zao wenyewe. Mhubiri umetoka wapi? Umetoka Machimbo genda Ubwire. Wanauliza Machimbo ni wapi? Ilala vijijini. Kuna matatizo. Mmewahi kusikia maneno hayo? Watu wataokoka kwa damu zao. Inabidi kwanza tupangue huo upotofu kwanza. Sasa hivi mmeona upotofu mngapi tumeuondoa? Mbili. Tumeuondoa upotofu, kutakuwa hakuna wahubiri kipindi cha dhiki kuu. Tumeuondoa, watakuwepo. Alright? Kuna upotofu, Roho Mtakatifu ndiye azuiaye, tumeondoa. Sio Roho Mtakatifu ndiye azuiaye, kanisa ndiye azuiaye. Tatu, Potofu, Roho Mtakatifu ataondoka pamoja na kanisa. Kwa hiyo kipindi cha dhiki kuu Roho Mtakatifu hatakuwepo. Tumeondoa huo nao upotofu. Roho Mtakatifu atakuwapo duniani mote. Ufunuo 5:6. Hapa ni Biblia tu. Kwanza mpaka hapo umeanza kuelewa Ufunuo inataka mwalimu kweli. Umeanza kuelewa? Hii inayokufundisha mimi ni kweli leo, ni kweli milele. Umesikia? Hii inayokufundisha mimi ni kweli diploma, ni kweli degree, ni kweli masters, ni kweli PhD. Hii inayokufundisha mimi imenyoka hivi. Tuje ile ya kujiokoa damu yake mtu mwenyewe. Na yenyewe si mmesikiaga wahubiri? Hapa huko darasani, hapa huko kwa mhubiri, hapa huko kwa mwalimu. Kwa sababu kazi ya mwalimu ni kwenda deep down na kutoa kweli. Nasikitika kusema kuwa kwa bahati mbaya sana kuna mambo mengine tumeyasikia na wengine katika kufahamu kwetu ama katika kutokufahamu kwetu tumeyahubiri madhabahuni na kwenye viwanja vya Injili yasiyo sahihi kabisa. Tarudia sentensi hiyo. Nasikitika kusema kuwa kwa bahati mbaya sana kuna mambo mengine tumeyasikia na wengine katika kutokufahamu kwetu tumeyahubiri madhabahuni na kwenye viwanja vya Injili yasiyo sahihi kabisa. Mojawapo ni hili kuwa eti katika kipindi cha dhiki kuu neema itakuwa imekwisha na Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka. Du, hawa ni watu wanaoongeza ugumu wa dhiki kuu. Mmewahi kusikia kitu kama hiyo? Kwamba kipindi cha dhiki kuu neema itakuwa imeondolewa. Neema ipo leo. Mpe Yesu maisha yako leo kabla hujachelewa. Sio? Hiyo ni kweli. Lakini si kweli kwamba kanisa likiondoka na neema imeondoka. Hapa unisikilize vizuri. Neema itakuwa imekwisha na Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka. Hivyo atakayeokoka kipindi hicho itampasa kujiokoa kwa damu yake mwenyewe, tofauti na sasa ambapo sisi tunaokolewa na damu ya Yesu. Maelezo hayo kama ni mazuri hivi, lakini ndani mwake yana upotofu. Kusema kuwa mtu yoyote ataweza kujiokoa mwenyewe eti kwa damu yake mwenyewe ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Tarudia hiyo sentensi muhimu. Kusema kuwa mtu yoyote ataweza kujiokoa mwenyewe eti kwa damu yake mwenyewe ni kinyume kabisa na neno la Mungu, ni kinyume kabisa na Biblia. Hebu angalia tena moja ya maandiko tuliyoyataja hapo juu, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi mstari wa 15. Mimi nataka wewe unisikilize tu, mimi nitasoma, wewe copy wa mstari.
Nataka nikimbie, kuna vitu vya kurekebisha hapa. Baada ya hayo, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi 19. Mstari wa 9 hadi 15, samahani. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi cha mwanakondoo. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Maswali mazuri kabisa. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao, sikia maelezo, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Umesikia maneno hayo? Umeona maandiko hayo? Wako mbele ya kiti cha enzi kwa kuyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, sio kwa damu yao. Hakuna kitu kama hicho. Hapa Biblia inatuambia wazi kuwa wale watakatifu watakao uawa katika kipindi cha dhiki kuu, roho zao zinakwenda moja kwa moja mbele za Mungu, nao wanakuwa wakimtukuza Mungu kwa kuwa wokovu wao ni wa Mungu, yaani haukutokana na nafsi zao, bali ni zawadi ya Mungu. Umeona maneno haya? Bali ni zawadi ya Mungu kwa neema yake. Kwa hiyo umegundua kwamba neema ya Mungu itakuwepo kipindi cha dhiki kuu. Umepata hiyo sentensi? Ngoja nifafanue. Wanaelezwa hawa kuwa wameyafua mavazi yao sio kwenye damu yao wenyewe, bali kwenye damu ya mwana kondoo, yaani Yesu. Bahati mbaya, wengi hudhani kuwa uwepo wa mateso katika kipindi cha dhiki kuu ni ishara kuwa neema ya Mungu itakuwa imekwisha. Sentensi zangu kama mnazielewa hizi, tarudia hiyo sentensi. Bahati mbaya, wengi hudhani kuwa uwepo wa mateso katika kipindi cha dhiki kuu ni ishara kuwa neema ya Mungu itakuwa imekwisha. Yaani watu wanadhani mateso wakati wa kipindi cha dhiki kuu ni ishara kuwa neema ya Mungu imeshaisha. Nataka nieleze sentensi hii muhimu sana, sio tu wewe unielewe na dunia nzima, watu wanaotaka kuelewa kweli ya Mungu wanielewe na wanisikilize kwa makini sana.
Ni muhimu kufahamu kuwa neema ya Mungu maana yake sio kutokuwamo mateso. Yaani ni very very important. Naomba nirudie hii. Ni muhimu kufahamu kuwa neema ya Mungu maana yake sio kutokuwamo mateso. Tupige kelele yote tuseme neema ya Mungu sio kutokuwamo mateso. Ila ni ule msingi wa Mungu kutuokoa kwa gharama ya dhabihu ya Kristo Yesu bila sisi kustahili wala kufanya chochote cha kutupa huo wokovu. Tarudia hiyo sentensi ndefu. Ila ni ule msingi wa Mungu kutuokoa kwa gharama ya dhabihu ya Kristo bila sisi kustahili wala kufanya chochote cha kutupa huo wokovu. Mmenisikia eh? Nataka nifafanue hapa, ikiwezekana nitatia breki kwa ajili ya sehemu ijayo ya darasa ya kuja kufafanua nalo jambo litabaki moja, lile la hakutakuwa na neno la Mungu. Mmenielewa eh? Katika kipindi cha dhiki kuu. Kwa sababu hilo nikilianza hapa naona muda wangu sio rafiki. Nitakuja nilianze lile, nilirekebishe lile. Nikilimaliza nipige mizeituni hawa, nayo ni shule ndefu. Nataka upate uelewa. Ngoja niseme sentensi hizi muhimu sana. Muhimu. Ya kwanza, watakatifu wa dhiki kuu hawateswi na kuuawa ili waokoke. Yaani hii ni very important. Watakatifu wa dhiki kuu hawateswi na kuuawa ili waokoke. Kwa sababu kuna watu wanahubiri ni kama wanateswa na kuuawa ndio wanaokoka. Sio kweli. Hawateswi na kuuawa ili waokoke. No. Ila sikia hiyo tofauti yake. Wanateswa na kuuawa kwa kuwa wameokoka tayari. Hawateswi na kuuawa ili waokoke. No. Ila wanateswa na kuuawa kwa kuwa wameokoka tayari. Nataka hizi kweli zieleweke duniani. Kwa maneno mengine ni kwamba kuteswa kwao hakuwaokoi, ila wanakuwa wameokoka tayari kwa damu ya Yesu Kristo, na wanakuwa wameshazaliwa mara ya pili tayari kwa neno na kwa Roho, na kwa ajili hiyo wanateswa ili wauache msimamo wao katika Bwana. Najaribu kwenda polepole nisimwache mtu.
Mmeziona hizi kweli? Kwa sababu mtu atakuwa anaelezea kama ukiuawa ndio wokovu wako umepatikana. No. Hii kweli ni very important. Natumai sentensi hizi hujawahi kusikia popote. Hujawahi. Na mtu akisema hizi sentensi, mhubiri, muangalie kwa makini. Muangalie kwa makini sana. Atakapokuwa anafundisha kitabu cha Ufunuo, akiongea hizi sentensi mbili, muangalie kwa makini. Maana yake anajua kweli za neno la Mungu. Narudia tena, nataka muelewe, watakatifu wa dhiki kuu hawateswi na kuuawa ili waokoke. Ila wanateswa na kuuawa kwa kuwa wameokoka tayari. Kwa maneno mengine ni kwamba kuteswa kwao hakuwaokoi, ila wanakuwa wameokoka tayari kwa damu ya Yesu Kristo, na wanakuwa wameshazaliwa mara ya pili tayari kwa neno la Mungu na kwa Roho. Na kwa ajili hiyo wanateswa wauache msimamo wao katika Bwana. Sio wanateswa na kuuawa ili waokoke. Hapa tunafuta notion ya kusema eti watu wataokoka kwa damu zao. Biblia inakataza, hakuna kitu kama hicho. Tumeona kwenye Ufunuo hawa watu wa dhiki kuu, si ndio? Maana yule jamaa aliuliza hawa ni watu gani? Wametoka wapi? Wakapata majawabu clear. Hawa unaowaona ni watu waliouawa katika dhiki kuu. Wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana, sio yao.
Ili kupata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam, kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.